Safi.
Karibu mme wangu.
Lakini sasa unajua mke wangu, mimi bwana nikikaa na rafiki zangu kule wanakuwa wananiambia sana. Na lile jambo bwana linakuwa linanisumbua. Rafiki zangu kila siku wananiambia. Nastahamili lakini nimepeleleza nimegundua hichi kitu kweli.
Kitu gani tena mme wangu?
Umenifahamu? Wale wa rafiki zangu kila siku wananiuliza, wewe umeoa kinyago au umeoa mswaki wa jiti? Kaambia kwa nini? Lakini kapeleza kagundua kweli. Bwana mke wangu mbaya bwana. Mbaya, mwembamba, huna shepu, wewe upo upo tu. Upo upo tu, maana wewe unajiuliza mpaka najiuliza nilikuoa vipi?
Ndio alivyokuambia hivyo.
Eh? Wao wananiambia hivyo na ukiangalia kweli kwa ubaya unao, maana mtu mwembamba hujulikani mwanzo wapi mwisho wapi, upo upo tu, mweusi utafikiri ukuta jikoni.
Sawa, afadhali wamekwambia hivyo basi na mimi wananicheka huko nje. Wanasema kimwanamume gani kifupi? Maana ume mfupi kama sijui ya nduje. Kikofia hakijulikani. Kesho kwanza nataka niende kitu gani?
Unasema nini wewe? Ah, hebu ngoja kwanza. Ngoja,
Kesho nataka niende harusini, nawaza tunaendaje? Maana hatuendani.
unasema nini wewe?
Mwanamume huna mbele wala nyuma. Hebu kiangalia hakijulikani kiuno kiko wapi, kifua kiko wapi.
Hebu nyamaza, kumbe huna adabu kweli wewe.
Kitu gani?
Wewe unazungumza nini wewe? Kumbe huna adabu kweli wewe.
Wewe vipi wewe?
Wewe unaniambia mimi nimekufanisha na wewe hivyo ulivyo. Mtu kila nimekuwa sina raha bwana mitaani, mtu mbaya mweusi, alafu tena ndo mke wangu sasa nitafanya nini? Nastahamili tu. Kwa sababu ndo sina jinsi, nikija ndani usione saa zote sitabasamu kwa sababu ndo sina furaha hapo. Na sura mama, mtu na sura ngumu kwa kumbi la mbata.